KatibaMpya ni kiasi gani cha kukamilisha katiba kupatikana kwa wakati ni kitendo cha kuwasaliti wananchi, na kwamba wananchi tunataka bajeti ya wananchi ambayo fedha za kutosha zitatengwa kwa ajili ya kupata katiba mpya. Hii ni hoja ambayo naitoa kwenye bunge hili la Ilongero. Mnaounga mkono hoja hii, naomba mikono miwili juu, vidole viwili juu, kwamba mnaosema lazima bajeti katiba mpya iwe kipaumbele na watangaze kiwango cha fedha kilichotengwa, naomba vidole viwili juu, kwamba bila katiba mpya na fedha za katiba mpya hii bajeti sio bajeti ya wananchi, ni bajeti ya CCM na serikali, lakini sio ya wananchi. Vidole viwili juu, vidole viwili juu. Nawashukuru sana kwa kuunga mkono hoja hii. Wananchi kwenye mikataba, kilio kikubwa cha wananchi wa Tanzania hivi sasa, maeneo mbalimbali tuliyokwenda, naamini hata Ilongero ni hivyo hivyo, ni kupanda kwa gharama za maisha, bei ya juu ya chakula, bei ya juu ya mafuta, bei ya juu ya huduma mbalimbali, wakati kipato cha mwananchi kikiwa bado kidogo, hali ya maisha ni ngumu. Katikati ya ugumu huo wa maisha, Watanzania walio wengi, Watanzania tulio wengi tulitarajia bajeti ya serikali iliyosomwa bungeni leo na waziri wa fedha Mwigulu Nchemba ambaye anatoka mkoa wenu huu wa Singida, bajeti ya leo ya serikali ingekuja na hatua za haraka za serikali za kuwapunguzia ugumu wa maisha kwa wananchi. Kama wananchi wanalia kwamba maisha yanaongezewa ugumu na kiwango kikubwa cha tozo kilichoongezwa kwenye miamala, kiwango kikubwa cha kodi kilichoongezwa kwenye mafuta, serikali ingejibu kilio hiki cha wananchi kwa kupeleka bungeni mapendekezo ya marekebisho ya sheria kuondoa tozo, kodi zenye kuongezea gharama za maisha kwa wananchi ili kuwanusuru wananchi. Lakini jambo hilo katika bajeti iliyosomwa na serikali leo, ambayo sisi Chadema katika wakati mwafaka tutaichambua pale makao makuu Dar es Salaam kipengele kwa kipengele, lakini leo Ilongero nitoe tu kauli ya awali kwamba bajeti hii haijaweza bado kuja na mipango ya haraka ya kuondolea ugumu wa maisha, kupunguza mzigo wa bei, kupunguza mzigo wa tozo, kupunguza mzigo wa kodi kwa wananchi. Badala yake imekuwa ni bajeti ya mambo yale yale. Chadema tunaitaka serikali, tunawataka wabunge walioko Dodoma, baada ya bajeti hii kusomwa, itaanza kujadiliwa kuanzia wiki ijayo. Kauli kuu ya wananchi, takwa kuu la wananchi ni kuona bajeti yenye kumpunguzia ugumu wa maisha mwananchi wa Tanzania. Tunataka mabadiliko ya kibajeti, tunataka hatua za kibajeti. Maoni yangu kinapaswa kufanyika katika jambo hili la bandari katika hatua ya sasa, kabla sijazungumza mambo mengine. Tulipokuwa bungeni kule, tulikuwa tunapata wasaa wa kuzisoma kanuni zile za bunge. Kanuni za bunge zimeweka utaratibu kwamba mikataba ambayo nchi imeingia na nchi nyingine, kama huu mkataba wa bandari kati ya Dubai na Tanzania, inapelekwa bungeni kuridhiwa na bunge. Wamepeleka, wameridhia kwa maslahi yao, sio maslahi ya wananchi. Lakini kanuni hizo hizo za bunge zina kifungu kwenye kanuni za bunge kinasema kwamba bunge lina uwezo wa kubadili uamuzi wake kwa hoja kupelekwa bungeni ya kuubadili huo uamuzi uliofanywa na bunge. Bunge liliupitisha mkataba huu tarehe 10 mwezi Juni mwaka huu wa 2023, na mara baada ya mkataba huu kupitishwa Wananchi ikiwemo viongozi wa dini, na leo nimekuja Ilongero, wananchi wa kawaida kabisa kijijini, mnasema jambo hilo halikubaliki. Sasa kama wengi tunasema jambo hilo halikubaliki, kauli yangu ninayoitoa hapa Ilongero leo ni kwamba tuitake kwa pamoja serikali mkataba huu urudishwe upya bungeni, uamuzi wa bunge wa kupitisha mkataba huu ufutwe, serikali isiendelee na hatua nyingine za mbele zenye kuiathiri nchi, waachane na mkataba huu mbovu. Lakini pamoja na kuwataka wakurudishe upya hoja hii bungeni, azimio hilo bungeni, mkataba huo bungeni, kitendo tu cha wabunge wa CCM na serikali ya CCM kupeleka tu mkataba wa namna hii kiwafanye nyinyi wananchi wa Ilongero na Watanzania maeneo mbalimbali ya nchi kuendelea kuungana pamoja kwenye wajibu wa kuiondoa CCM madarakani kwenye chaguzi zote kuanzia uchaguzi wa mwaka 2024 25 vitongoji na vijiji na mitaa mpaka uchaguzi wa mwaka 2025. Hatuwezi kuendelea